Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine nzuri sana ambayo tunaendelea na somo letu la Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 3. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa mwezi mwingine wa 3. Nimekuwa nikipata maswali mengi sana yanayohusiana na somo la kurudi kwa Yesu. Leo nakwenda kufundisha somo la kurudi kwa Yesu kama nilivyoahidi. Nitaendelea nalo, lakini ni somo refu, nitaligawanya katika maeneo mawili. Hatuwezi kulimaliza kwa siku ya leo kuhusu somo la kurudi kwa Yesu kulingana na lilivyo na vipengele kadhaa ambavyo vinatakiwa vielezwe vizuri. Kwa hiyo nitaeleza kipande cha kwanza leo na Jumapili ijayo nitamalizia. Kwa hiyo tuanze katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 24. Somo hili linapatikana katika Injili zote, hasa hasa Injili tatu, sio zote, Injili tatu, Mathayo, Marko na Luka, lakini nimeichagua Mathayo sura ya 24. Hata Mathayo sio kwamba ni sura moja. 24 inazungumzia kuhusu kurudi kwa Yesu, 25 inazungumzia hivyo. Hata sura ya 20 kuna maandiko yanazungumzia hivyo. Sura ya 25 karibu yote inazungumzia mifano ya kurudi kwake Yesu, na Luka 21 pia. Kuna Korintho ya kwanza, kuna Tesalonike ya kwanza sura ya 4 na ya 5 inazungumza hivyo. Korintho ya pili pia kuna maandiko yanazungumzia, kuna Tesalonike. Kwa hiyo leo nimechagua nitumie kwanza, nianze na sura ya 24 ya Mathayo. Tukianzia sura ya 24 mstari wa kwanza unasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Haya maneno kama tungeweza kuyagawa vizuri, yanaungana na ile paragrafu ya juu yake au inayoishia katika sura ya 23 mstari wa 37, 23. E Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalieni, nyumba yenu mmeachwa hali ya ukiwa. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Na akaendeleza maneno haya, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni. Haya maneno aliyasemea hekaluni. Baada ya kusema hayo maneno ya kuwapa ole Yerusalemu kwa yale yatakayowapata, akatoka hekaluni. Mstari wa pili akajibu, mstari wa kwanza wanaanza kumueleza, kumuonyesha majengo. Anasema wanafunzi wakamuonyesha majengo. Mstari wa pili anawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Ni ole aliyokuwa anaitoa katika ile mstari ya mwisho wa sura 23 kwamba ninyi mmenikataa, kuna mapigo yatakuja juu yenu, kuna adhabu inakuja, kuna majanga yatawakuta kwa sababu mmenikataa mimi. Laiti mngelijua. Basi hilo akalimaliza, akawaacha katika kitendawili wanafunzi. Mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, ameondoka hekaluni, sasa wamejitenga. Wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Hayo mambo uliotuambia halitasalia jiwe juu ya jiwe, yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Tayari mambo matatu, maswali matatu yameulizwa. Mambo hayo uliyotuambia yatatokea lini? Na ni nini dalili ya kuja kwako? Kwa sababu aliwaambia angekuja.
Na utuambie dalili ya mwisho wa dunia. Sasa nijibu hivi, yale aliyowaambia yatatokea, kubomolewa kwa jengo, yalitimia tayari. Yalitimia. Tukiendelea huko mbele, nataka nifupishe habari. Yalitimia wakati wa mwaka 70 AD, wakati dola ya Kirumi ilipovamia Israeli na kubomoa hekalu na kuwatawanya wana Wayahudi wote na kuwaua, ndipo yalipotimia haya. Swali moja linajibiwa hilo. Yatakuwa lini mambo haya? Yatakutokea lini? Yalitokea mwaka 70 AD. Swali la pili, nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Wanaunganisha haya mambo maswali mawili kwa sababu Yesu atakuja mwisho wa dunia. Atakuja mwisho wa dunia. Ndio maana swali hili ni lini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia, lazima viende pamoja. Majibu ya Yesu. Mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Walio na Biblia za Kiingereza hapo kuna neno limeachwa neno la tauni, nalo lipo hapo. Mahali mahali, mstari wa 8, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Anaanza kuwapa dalili kabla ya anawaambia, anaanza na neno angalieni mtu asiwadanganye. Kwa nini? Kwa sababu alijua kwamba mwisho, siku za mwisho zitakuwa na udanganyifu mwingi. Ndio maana anaanza na neno la tahadhari. Akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa nini? Kuja kwake kutakuwa na udanganyifu mwingi. Anaanza kusema wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Mtasikia habari hizi na hizi. Anaendelea kuambia habari za vita na matetesi. Angalieni msitishwe. Mtasikia habari ya vita, mtasikia habari za matetesi ya vita. Hayo yasiwatishe. Napenda kusimama hapa kwa sababu watu wanaposikia vita, vita vinatokea nchi mbalimbali, matetemeko, nchi, vita huku na huku. Watu wanatumia fursa hiyo kutishia watu kwamba mwisho umefika, Yesu anakuja. Yesu mwenyewe alisema mtasikia vita na matetesi, msitishwe. Mambo hayo hayana budi kutukia, yatatokea, lakini sio mwisho. Yasiwatishe. Yesu alitangulia kuonya watu wengi watasimamia hapo, hata leo wanasimamia hapo. Kila vita inapotokea wanawatishia watu. Hayo hayana budi kutokea, maana yatatokea tu, lakini mwisho wenyewe bado. Watu wanahubiri Yesu anakuja kesho, anakuja mwaka huu, yuko yo mwaka, miaka miwili itapita, tuko mwishoni, tuko kingoni. Watu tumezaliwa tunasikia injili hiyo mpaka tunazeeka, tunaenda kufa. Watu wanasema injili hiyo. Yesu anasema mambo hayo sio dalili ya kuja kwake. Mwisho bado, mtayaona hayo, lazima yatokee, lakini sio dalili ya mwisho. Ni mwanzo wa utungu, sio mwisho wa utungu, ni mwanzo. Katika kwa maneno mengine tunasema ni dalili za awali sana, za mbali. Kama mtu ambaye anangojea kitu, kuna dalili za mbali. Hizi ni dalili za mbali sana, sio kutakuja kwa Yesu hizi. Ameendelea pale, nadhani unaweza ukasoma tena na tena mpaka mstari wa 14. Kuna dalili pale zitatokea, lakini sio za kuja kwa Yesu. Tunaingia sura mstari wa 15. Yesu mwenyewe anasema, basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Hapa pana mafundisho tofauti tofauti. Mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli limesimama patakatifu. Watu wanahusisha jambo hili, wanasema chukizo Wengine wanasema ni kujengwa kwa msikiti pale Yerusalemu ndio chukizo. Wengine hapana, hawarudi kusoma. Kwa nini anasema lililosemwa na Danieli? Msikiti kujengwa Yerusalemu haiwezi kuwa chukizo, wala Yerusalemu sio mahali patakatifu. Palikuwa patakatifu Agano la Kale, Agano Jipya Yerusalemu sio patakatifu, wala msikiti hawezi kuwa ni chukizo la uharibifu. Mtakapoona chukizo limenenwa na nabii Danieli, lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, mwenye kusoma anayejifunza aelewe, asomaye afahamu. Afahamu nini? Ajue kwamba dalili zile zilizosemwa sasa zimefika. Kwa hiyo dalili ya mwisho wa dunia, dalili ya kuja kwa Yesu ni chukizo la uharibifu lililosemwa na Danieli. Ili kuelewa lazima urudi kwa Danieli. Katika manabii kuna mafundisho mengi ambayo yanawachanganya watu kwa kukosa kanuni. Tuna manabii wakuu na manabii wadogo. Tunaposema manabii wakuu tunamaanisha manabii wenye unabii mrefu uliokwenda masafa marefu. Tunaposema manabii wadogo ni wale waliotabiri unabii ulioishia muda mfupi, ndio wanaitwa manabii wadogo. Manabii wadogo wako 12. Manabii wakuu wako 4. Manabii wakuu walitabiri unabii uliokwenda mbali mpaka mwisho wa dunia. Manabii wadogo walitabiri ujumbe ulioishia karibu, unabii mfupi. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya mwisho wa dunia, huwezi kutumia manabii wadogo, unakuwa umepotosha, unakuwa unadanganya watu. Kwa sababu manabii wadogo wote unabii wao ulikuwa ni mfupi, wa muda mfupi. Manabii wakuu walikuwa na unabii wa muda mrefu, tunaita wana unabii mrefu. Kwa hiyo mwisho wa dunia tutajifunza kutokana na manabii wakuu, manabii wenye unabii mrefu. Na katika manabii hao wanne, aliyetabiri habari za mwisho wa dunia kuliko nabii yeyote katika Biblia ni Danieli. Ametabiri, ameelezea habari za chukizo la uharibifu na mwisho wa dunia utakavyokuwa tangu sura ya 7 mpaka sura ya 12. Sura zote 7, 8, 9, 10, 11, 12 anazungumza habari za kurudi kwa Yesu na mwisho wa dunia, na habari za mpinga Kristo zitakavyokuwa kabla Yesu hajatokea. Ni Danieli peke yake. Usipomwelewa Danieli huwezi kuzungumza habari za kuja kwa Yesu, huwezi kuelewa habari za mwisho wa dunia utakuwaje. Maana ndiye nabii peke yake anayeelezea kuja kwa Yesu kutakuweje, kutakuwa lini, ni nini kitamtangulia. Atatanguliwa na chukizo. Na chukizo ni nini? Ni mpinga Kristo atakayekuja kuharibu njia ya Yesu Kristo kabla hajaja. Mtakapoona mpinga Kristo, mtakapoona chukizo, ndio dalili ya mwisho kwamba Yesu yuko mlangoni. Leo unapowaambia watu Yesu yuko mlangoni anakuja, unawadanganya. Ndio maana neno hili limekuwa maarufu kudanganya siku zote. Yesu anakuja, Yesu anakuja, miaka nenda rudi. Hata watu wamejaribu kusema mwaka 20 ni mwisho, sijui mwaka gani ndio mwisho wa dunia. Haitatokea, kwa sababu Yesu alisema hayo yote sio dalili, mwisho wenyewe bado, hayana budi mambo hayo kutokea. Mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Patakatifu ni nini? Patakatifu ni kanisa. Patakatifu ni waamini wanaomwamini, kwa sababu mpinga Kristo, chukizo hili kazi yake itakuwa ni kupambana na wanaomwamini Yesu, kupambana na kanisa, kupambana na watakatifu ambao wanatetea imani. Mpinga Kristo hata kuja kupambana na wasioamini, hata kuja kupambana na wasiookoka, hata kuja kupambana na watu wanaotegemea ulimwengu, hata kuja. Mpinga Kristo kusudi lake ni kupambana na watakatifu ili awarudishe, nao wataonyesha imani yao. Hawatakubali. Leo watu wanahubiri watu injili, wanawaambia msipookoka mtakutana na mpinga Kristo, mtakutana na dhiki. Hiyo sio injili, ni udanganyifu. Mpinga Kristo anakuja kupambana na watu wasiookoka wa nini? Kufanya nini nao? Anapambana na wale wanaomkiri Yesu Kristo, wanaotetea imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kuwatishia watu wasiookoka kwamba msipookoka mtakutana na dhiki, tunawadanganya. Hiyo sio injili ya kweli.
Basi tunaendelea. Asomaye na afahamu. Ukitaka kuelewa, soma Danieli. Ndiye anayeelezea vizuri chukizo la uharibifu. Tukimuelewa Danieli, tutaelewa kuja kwa Yesu kukoje. Watu wanafundisha mambo mengi kuhusu kuja kwa Yesu, lakini hawamuelewi Danieli alichokuwa anazungumza. Na Yesu alisema ukitaka kujua rudi kwa Danieli. Mstari wa 16 unasema ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani. Hapa Yesu alitumia mifano ya lugha ya kibiblia. Tuna lugha, tunasema lugha za kibiblia, lugha zinazowakilisha katika Biblia. Kwa mfano katika Biblia unaposema mlima au bonde, bonde ina maana ya maisha ya kiroho kuwa chini. Na kuwa mlimani ni mtu aliye juu katika imani, katika kumwabudu Mungu, yupo juu kiroho. Sasa mtakapoona hilo chukizo, mtakapoona hizo dalili za mpinga Kristo zimetokea, walio Uyahudi, yani walio bondeni, wapande milimani, yani wamtafute Mungu, wapande kiroho. Ndio maana yake. 17, aliye juu ya dari, wakati huo aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vyake, asishuke kuchukua vitu vilivyomo nyumbani mwake. Mtakapoona chukizo la uharibifu, kama mtu alikuwa darini, asishuke chini, abaki huko huko darini. Kwa nini? Darini ni wapi? Darini ni maisha ya kiroho, maisha ya kumtumikia Mungu, maisha ya juu, maisha ya kumcha Bwana. Ukishuka chini manake umeanguka. 18, aliye shambani asirudi nyuma kuchukua nguo yake. Sio mashamba ya kulima, pana. Shambani ni utumishi. Aliye utumishi, anayemtumikia Mungu wakati huo atakapoyaona haya, asikate tamaa na kuacha, asirudi nyumbani, aendelee kukaa shambani. 19, ole wao wenye mimba na wahamishao siku hizo. Mimba zinazosemwa hapa ni maneno yanayowakilisha kibiblia. Mimba ni dhambi. Ole wao wenye mimba. 20, na wanyonyeshao. Kuna watu wanalea dhambi, wanalea na kuzitunza dhambi katika maisha yao. Maana yake wanazilea na kuzinyonyesha, zinazaa dhambi na zaa ndani ya maisha ya mtu. 20, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Wakati wa baridi katika nchi nyingi, wakati wa baridi watu hawatembei, hawatoki, wanakaa ndani, maana baridi, kuna barafu, kuna iganda, usafiri unakuwa ni wa shida, huwezi kutoka wakati wa baridi. Nchi zenye zilizo na baridi, baridi tunayofahamu ya theluji, wakati wa baridi ni vigumu kusafiri, kila mtu anajifungia ndani. Wakati wa Sabato, Sabato ni wakati wa kujifungia ndani. Sasa baridi, baridi gani? Baridi ya kiroho. Sabato maana yake nini? Wakati wa kutulia. Watu watatulia katika ulimwengu, katika dhambi, katika maasi, watatulia, watamsahau Mungu. Alafu ole wao ambao mambo haya yatatokea yakiwakuta wametulia, yakiwakuta wako kwenye baridi, wamepoa, watakwenda na shetani. 21, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu kuwapo ulimwengu. Dhiki itatokea kabla Yesu hajaja, dhiki itatokea. Ndio chukizo la uharibifu ambalo ni dalili ya kuja kwake. Niruke niende katika mstari ule wa ukienda 29, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, na watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu. Kumbe kuja kwa mwana wa Adamu kutatokea baada ya dhiki. Ndivyo Yesu anavyosema. Haya ni mafundisho ya Yesu, sio ya wainjilisti, sio ya walimu, sio ya wachungaji. Mafundisho ya Yesu. Baada ya dhiki ndipo tutamuona mwana wa Adamu akija. Kwa nini? Kwa sababu dhiki inakuja kuwapepeta watakatifu, kupepeta kanisa lisiende. Makapi hayataenda. Makapi hayawezi kwenda kwa Mungu, hayawezi. Kuna pepeto ndugu yangu linakuja. Lakini Biblia imetutia moyo. Danieli anaeleza, anasema Bwana atawatia nguvu watu wake, hawatashindwa.
Ili Yesu ajitwalie kanisa, bibi harusi aliye safi. Tukienda mstari wa 32, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika muyaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Tunaposema Yesu yuko mlangoni, ni baada ya dalili zake kuonekana. Mstari wa 34, amini nawaambia kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie, yatakapotimia. Kizazi hiki hakitapita. Kipi? Watu wamedanganyika. Wamejenga fundisho la mstari wa 32 kwamba basi kwa mtini jifunzeni mfano. Wanasema mtini ni Israeli. Tunajifunza mfano kwa sababu mtini ni Israeli. Ndivyo wanavyofundisha watu. Mtini ni Israeli. Tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno umekuja. Wanasema kuchanua kwa Israeli ni pale ambapo taifa la Israeli lilifanyika kuwa taifa, ambao ni mwaka 1948. Ndio ilikuwa kuchanua kwa mti, kuchanua ndio ilikuwa kuchanua kwa mtini. Sasa swali linakuja, aliyewaambia kwamba mtini ni linasimama badala ya Israeli nani? Hayo ni mawazo tu. Mtini sio Israeli. Alikuwa anatoa mfano. Mti wowote unapochanua unaonyesha dalili fulani. Hakusema ni Israeli. Na ukitaka kuhakikisha kwamba alikuwa hawasemi Israeli, angalia Luka. Angalia Luka 21. Ndio utajua kwamba alikuwa hawasemi Israeli. Angalia Luka 21. Maana ni lazima tuwe tunathibitisha, tunaenda kwa hoja zinazokubalika. Luka 21 ule mstari wa Luka 21 ule mstari wa 21 mstari wa 29. Akawaambia yeye Luka naye alikuwa ananukuu mambo hayo hayo maelezo ya Yesu, lakini yeye ametumia lugha hii, amesema akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine yote. Sio mtini peke yake, na miti mingine yote inapochanua inaonyesha dalili fulani. Yesu anatoa mfano. Sio mtini ni Israeli, hapana. Mtini na pamoja na miti mingine yote. Sasa kama mtini ni Israeli na miti mingine ni inawakilisha kitu gani? Yesu anasema jifunzeni kwa mtini. Mti wowote unapochanua, majira yanapobadilika, miti inachanua, mnajua dalili. Anasema na nyinyi mtajifunza kwa dalili, mtajifunza kwa dalili kwamba sasa wakati umekwisha. Dalili yenyewe ni ipi? Hakusema hiyo dalili itakuwa ni taifa la Israeli, hapana. Anasema mstari wa 34, nawaambia kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Kizazi maana yake nini? Tukirudi katika Biblia, muda wa vizazi unabadilika kutokana na wakati. Wakati wa kina Ibrahimu kulikuwa kizazi kilikuwa na miaka mingi, baadaye kizazi miaka ikawa inapungua, baadaye mpaka wakati wetu kizazi kinapungua, kimepungua. Kizazi kina maana gani? Kizazi kimoja kina maana ya kwamba mtoto anazaliwa, hasa walihesabia mtoto wa kiume. Mtoto anapozaliwa wa kiume anakuwa, anafikia kuwa kijana mkomavu, anaoa, anazaa mtoto. Hicho ni kizazi kimoja. Na yule mtoto anakuwa, anafikia kuwa mtu mzima, anaoa, anazaa mtoto. Hicho ni kizazi cha pili. Kwa kawaida katika Biblia, katika enzi ya Biblia waliweka kadirio. Wakati wa kina Ibrahim kizazi kilikuwa na miaka mingi zaidi, kwa sababu mtu mpaka kuoa na kuzaa walikuwa wanachukua miaka 100. Ndio kilikuwa kinaitwa kizazi. Leo sisi sio miaka 100, mtu hayupo miaka 100. Kizazi ni kiasi kinakadiriwa miaka kati ya 25 mpaka 30. Ni kizazi kimoja. Katika Biblia Ibrahim kilikuwa kizazi cha kimoja, Isaka ni kizazi cha pili, Yakobo ni kizazi cha tatu, Yusufu ni kizazi cha nne.
Lakini ukiangalia miaka pale haikuwa 30, wao ilikuwa inachukua miaka mingi. Yesu anaposema kizazi hakitapita, maana yake mtakapoliona hilo chukizo limetokea, basi hicho kizazi ambalo chukizo limetokea hakitaisha, hakitapita. Kabla hicho kizazi hakijaisha, Yesu atakuwa ametokea. Ndio maana yake. Hasa watu wameanza kuhesabu vizazi tangu mwaka 1948 wakati taifa la Israeli lilipotangazwa kuwa taifa. Wanatangaza kizazi cha kwanza kimepita, cha pili kimepita, cha tatu kimepita, Yesu hajaja. Na hata kuja kabla ya chukizo la uharibifu kutokea. Watu wametangaza 2000 Yesu anakuja. Yesu hakuja kwa sababu walihubiri nje ya kanuni za kibiblia. Yesu hajatokea. Mtakapoona chukizo ndipo Yesu anatokea. Ndiyo dalili yake ya mwisho. Haya sio mafundisho ya mtume. Haya sio mafundisho ya nani? Mafundisho ya Yesu. Tumuelewe. Tunaweza kujua mpaka hapo kwamba Yesu anakuja lini. Je, Yesu anaweza kuja kesho? Naweza kusimama nikasema Yesu yuko karibu sana, anaweza kuja siku yoyote? Hapana. Yesu ameweka dalili. Yesu hawezi kutuweka gizani. Ametuwekea dalili. Anajibu maswali ya wanafunzi, dalili ya kuja kwake. Hata kuja hivi hivi, hapana. Kuna dalili. Na dalili kuu ni chukizo la uharibifu. Ikitokea, mwenye kusoma afahamu. Aliyekuwa bondeni apande mlimani, aliye darini asishuke chini, aliye shambani asirudi nyumbani. Ole kwa wale ambao watakutwa na mimba dhambi. Ole kwa wale ambao watakuja wakati wa baridi, wamepoa, wamesahau. Ni ole kwao. Ni wakati wa vita vya kiroho. Dhiki hii imesemwa katika lugha mbili. Unaposoma katika Danieli na unaposoma katika Ufunuo, anatumia neno vita. Ni vita kuu. Yesu alitumia neno dhiki, dhiki kuu. Kwa hiyo dhiki kuu ndio iliyotabiriwa na Danieli. Danieli hakusema dhiki, alisema vita kuu. Ukisoma katika Ufunuo hasemi dhiki kuu, anasema vita kuu. Sasa watu wamechanganya maandiko. Wanasema kuna dhiki kuu, alafu kuna vita kuu. Nakwambia kwa jina la Bwana, vita kuu ndio dhiki kuu. Kuna watu na imani na mafundisho wanakataa kupita kukutana na dhiki. Wanakataa, wanasema hatuwezi kukutana na dhiki kuu, lakini wanakubali kukutana na vita. Dhiki wanaikataa, wanaikubali vita, wakati Biblia inaelezea vita ndio dhiki. Aliyetumia neno dhiki ni maandishi watu wawili. Yesu Kristo alitumia neno dhiki na Yohana katika waraka wake wa kwanza alitumia neno dhiki. Ni maeneo mawili kwa Yesu na kwa Yohana utakuta neno dhiki. Lakini wote wananukuu, wanakopi kutoka kwa manabii, na nabii aliyetabiri ni Danieli. Danieli hajatumia popote habari ya dhiki, yeye anatumia neno vita. Vita kwani vita? Vita maana yake ni vita vya kiroho. Ukienda katika Ufunuo, Ufunuo hazungumzi habari ya dhiki. Anazungumza dhiki. Kuna sura moja ya 7 na sura ya 20 Yohana anatumia habari ya dhiki, lakini haina ufafanuzi. Mafafanuzi mazuri juu ya dhiki ameyatumia sura ya 20 na sura ya 16 akielezea habari ya dhiki kwamba ni vita. Na Danieli ndivyo alivyosema. Kwa hiyo hatuwezi kutenganisha dhiki kuu na vita kuu. Hiyo nimeelezea dalili za kuja. Yesu alisema mkiona tetesi na vita na matetemeko na msitishwe, mwisho bado. Kwa hiyo tuelewe, Tunachokisema. Tuone maandiko yanayoweza kusapoti kidogo. Paulo naye amechukua mafundisho ya Danieli kujaribu kuelezea jambo hili. Tumwangalie Paulo katika, kuna maandiko mengi lakini hebu nichukue machache. Nimesema somo hili naligawa katika mafungu mawili kwa sababu limechanganya sana watu. Safari ijayo nitakuwa naelezea kuhusu unyakuo. Watu wamechanganywa kurudi kwa Yesu na unyakuo. Sasa nimeona siwezi kuvieleza vyote kwa pamoja. Wiki ijayo tutazungumzia unyakuo ni nini. Hapa tunasoma kurudi kwa Yesu, mwisho wa dunia, na kurudi kwake kutakuwa mwisho wa dunia. Tesalonike ya pili sura ya pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili. Paulo anazungumza habari hizi za kurudi kwa Yesu. Hebu tumsikilize sura ya pili mstari wa kwanza. Anasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana, kwamba Bwana atakuja. Nataka mjue habari za kuja kwake Bwana, kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, maana kuja kwake ni kwa ajili yetu, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Wakati Yesu katika Mathayo amesema msitishwe, mtakapoiona haya na haya na haya msitishwe. Yesu ndivyo alivyosema. Paulo anasemaje? Anasema msisitushwe upesi hata mkaiacha nia yenu, wala msisitushwe. Je, wanapingana hapo Paulo na Yesu? Kuja kwake Bwana, musifadhaishwe upesi wala musisitushwe. Kwa nini? Kwa sababu jambo hili liko wazi. Kwa nini nashituka? Anasema msisitushwe kwa roho wala kwa neno. Kwa namna gani? Asitokee mtu hata akasema roho ameniambia Yesu anakuja, asiwadanganye. Wala asitokee mtu kwa neno akasema neno la Bwana linasema Yesu anakuja, asiwadanganye. Msifadhaishwe wala msitishwe kwa neno wala kwa roho. Leo zimeinuka roho, watu wanashuhudia roho amesema, roho amesema, roho amesema, na Yesu bado tunaendelea kuishi, Yesu haji. Sasa huyo roho anasemaje? Roho hawezi kusema nje ya neno lake. Hawezi kusema nje ya neno lake. Hizo roho ni za kibinadamu au sio roho wa Mungu. Anasema msidanganywe wala msitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa umetoka kwetu. Yaani hata sisi tunaweza tukakengeuka. Mmoja wetu akaandika barua, akaandika waraka, akasema jamani, Yesu amekuja, tulikosea, naye msimsikilize. Kwa sababu gani? Anaendelea katika mstari wa 3. Kwa nini anasema? Anasema mstari wa 3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote. Asiwadanganye kuhusu kuja kwa Yesu, asiwadanganye kwa njia yoyote. Maana haiji nini? Kule mstari wa pili, wa kwanza na wa pili amezungumza habari ya siku ya kuja kwake. Sasa mstari wa 3 anasema siku hiyo haiji. Hiyo siku haiji usipokuja kwanza ukengeufu. Yaani utatangulia kwanza ukengeufu kabla ya siku ya kuja kwa Bwana. Utatanguliwa na ukengeufu. Atafunuliwa, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Wakati Yesu anasema chukizo la uharibifu, Paulo anasema mwana wa uharibifu. Je, kuna tofauti kati ya chukizo la uharibifu na mwana wa uharibifu? Mwana wa uharibifu linatupa picha kwamba ni mtu. Chukizo sio kitu fulani. Chukizo la uharibifu litamuhusu mtu.
Na ndivyo Daniel alivyosema, chukizo la uharibifu litamhusu mtu. Na Yohana na Paulo katika Tesalonike anasema atatokea mtu wa kuasi. Atafunuliwa yule mtu wa kuasi, tena ni mwana wa uharibifu. Atakuja kuleta uharibifu. Uharibifu kwa nani? Kwa watu wasioamini, kwa watu wasiookoka, kwa watu wasiomjua Mungu? Hapana, ataleta uharibifu kwa Wakristo, kwa watu, kwa wacha Mungu, kupambana nao. Ndio maana inaitwa vita vya kiroho. Na Biblia inatupa matumaini kwamba watamshinda. Hayo ni matumaini yetu tulio watu wa Mungu. Kwa hiyo naye Paulo anakubali hivyo. Atatokea kwanza yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, mstari wa 4, yule mpingamizi. Anapinga nani? Anapingana na kazi ya Mungu, anapingana na Wakristo, anapingana na Yesu Kristo, hapingani na wasioamini, hapingani na wenye dhambi. Ni mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Hayo mambo lazima yatokee kabla Yesu hajaja. Kabla Yesu hajaja. Ndio kurudi kwa Yesu. Nimewahi kusema katika vipindi vingine, unajua mtu ukisema uongo, kurudi kugeuka kwamba nimekosea, wengi hawarudi. Anatafuta uongo mwingine kama kiraka cha kufunika ule uongo wa kwanza. Kwa hiyo atakuwa anaendelea, kama alisema uongo mmoja, baadaye anajaribu kufunika ule uongo uonekane kuwa ni ukweli, anaongeza uongo, zinakuwa uongo aina mbili. Baadaye akiona ule uongo unafunuka, anafunika tena na uongo mwingine. Kwa hiyo uongo unaendelea. Ili kuonyesha kwamba, ili kuona kwamba uongo uliosemwa kwamba Yesu atakuja muda wote, na hawataki kutumia kanuni kwamba Yesu atakuja baada ya chukizo la uharibifu, baada ya mpinga Kristo. Wanataka kuhalalisha ili neno lilo libaki hivyo hivyo na mafundisho yabaki hivyo hivyo. Wamegeuza, wanasema Yesu atakuja mara mbili. Ndipo likazaliwa neno unyakuo. Sasa watu wanategemea kuna kuja kwa Yesu alafu kuna unyakuo. Ni kufunika ili uongo na mafundisho ya uongo yote yanayozungumza kuhusu kuja kwa Yesu yafunikwe. Hakuna kuja kwa Yesu mara ya pili alafu tena na unyakuo. Hamna kitu kama hicho. Ni kuhalalisha uongo uendelee kuendelea. Ndio maana nimesema naligawa somo hili. Kipindi kingine nitashughulikia unyakuo maana yake nini katika Biblia. Kwa hiyo Yesu hawezi kuja mara mbili. Kwanza manabii, hakuna nabii aliwahi kutabiri hayo habari ya kuja kwa Yesu. Yesu mwenyewe alipokuja hakuwahi kusema kwamba angekuja mara mbili. Eti atakuja kukanyaga safari ya pili, ya kwanza atanyakua, ataishia hewani, na kuja kwa pili atakanyaga ardhi. Watu wana mawazo yasiyokubaliana na neno la Mungu, kwa sababu Yesu alikuja mara ya kwanza kuokoa dunia. Alikuja, alivaa mwili. Mungu alivaa mwili ili akae na wanadamu, lakini Mungu hana mwili. Yesu hana mwili. Yeye ni roho. Ili aje akae na wanadamu ilibidi, alilazimika kuvaa mwili. Yeye ni roho. Na sisi akija atatubadilisha kutoka katika miili tuwe roho kama yeye. Unaona? Sasa wanaposema Yesu mara ya pili atakuja kukanyaga ardhi na atatawala duniani, wanadhani Yesu atakuja mara ya pili tena akiwa amevaa mwili. Yesu hawezi kuja na mwili, ndugu yangu. Wala Yesu haji kukanyaga dunia, wala Yesu hatakanyaga ardhi. Yesu ni roho. Yesu atakuja na sisi kuchukuliwa kwetu hatutachukuliwa na miili. Biblia imekataa, hakuna mwili utakaochukuliwa duniani. Hakuna. Wanataka kuhalalisha kwamba Yesu akija bado watu wataendelea kuishi. Wanataka kuhalalisha vitu vingi ambavyo sio vya kweli, kwamba Yesu akinyakua kanisa alafu watu watakaobaki wataendelea kuishi, wataendelea kuishi, wataendelea tena na mambo yataendelea duniani. Hapana. Kuja kwa Yesu ni mwisho wa dunia. Kuja kwa Yesu ni ukomo wa dunia. Ni ukomo wa kila kitu. Hivi maana ya mwisho ni nini? Kuna mwisho alafu mambo yataendelea.
Nimeshangaa, nimekutana na baadhi ya walimu wanasema kuna misho miwili. Hivi mwisho, kukiwa mwisho kuna baki tena kitu mwisho. Mtu akisema mwisho si mwisho. Yesu anasema mwisho ni mwisho. Nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Hata maandiko yote ukisoma Injili ya Mathayo, ni ya Luka, Yohana, Yesu anasema atakuja siku ya mwisho. Mwisho wa nini? Biblia inaposema Yesu atakuja siku ya mwisho, ni mwisho wa nini? Mwisho wa kila kitu. Mwisho wa kila kitu. Yesu hawezi. Sasa ili kuhalalisha kwamba Yesu atakuja na mambo bado yataendelea, maana kuna misho miwili. Wametengeneza misho miwili. Ndio maana wameweka neno unyakuo, atanyakua wengine, wengine watabaki. Ndugu yangu nakwambia, achana na udanganyifu. Yesu kuja kwa Yesu na unyakuo ni kitu kimoja. Hakuna unyakuo na kuja kwa Yesu. Kuja kwa Yesu hakuna kitu kitakachobaki. Ndio ukomo wa kila kitu. Ndio ukomo wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninajaribu kukupa, nitakapo, kuna maandiko mengi ningetaka nifafanue yote yanayohusu unyakuo na yale tunapoingia kwenye unyakuo na wengine wanaobaki. Sasa watabaki wengine duniani wanaishi, sijui wanatawala, na Yesu sijui atakuja, kuna mambo ya kwenda mbinguni, sijui kukaa miaka 7 na nini. Tutachunguza kwenye Biblia tuone ni mafundisho ya watu au ni mafundisho ya Mungu. Unajua kanisa la siku za leo liko kwenye hatari, linaendeshwa na mapokeo, haliendeshwi na neno. Kama kuna watu miaka iliyopita mtu alisoma Biblia akaelewa hivyo, akaandika, akafundisha, akaweka msingi kwamba iko hivi na hivi. Sisi tunafuata, tunakopi, tunapesi, tunapita humo ndani, hakuna hata kufikiria kwamba hivi hapa ni kweli. Kwa nini tusiwe kama Waberoya kusema hili fundisho ni kweli? Ikiwa Yesu amesema tutakwenda, sisi ni watu wa mbinguni wa milele, alafu kwa nini tena tuende mbinguni, turudi duniani tena tukakae miaka 7 tuje duniani? Hivi wapi kuzuri kwa kuishi? Ni mbinguni, ni duniani? Hiyo ni roho ya kupenda dunia, roho inayotaka kubaki hapa hapa. Yesu hawezi kuja kutawala dunia. Yesu hakuja kutawala kimwili. Yesu alikuja mara ya kwanza kwa sababu alimtafuta mwanadamu akutane naye katika mwili. Mungu hana mwili, Mungu ni roho. Kuja kwake mara ya pili ni kuhukumu. Hakuna kutubu, hakuna kuhubiri, hakuna kinachoendelea. Tutasimama mbele za Bwana kuhukumiwa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuna upotofu. Kwa hiyo kanisa linakwenda na mapokeo. Hatuingii katika neno, ni mapokeo. Tunakwenda na mapokeo. Kama mtu alikosea miaka 200 300 iliyopita akaweka fundisho, leo tunaendelea tunakosea tu, tunakosea tu, tunakosea. Ndio maana watu wanahubiri miaka 100 iliyopita mpaka leo wanahubiri Yesu anakuja, Yesu anakuja, haji. Haji. Hivi sasa kwa wale mnaofuatilia sana mahubiri na mitandao mbalimbali, wamefuatilia ile kizazi cha miaka 30 kutoka 48, kizazi cha kwanza kimepita, Yesu akurudi. Wakangoja kizazi cha pili kimepita, Yesu akurudi. Mafundisho mengine yakajitokeza yanasema kwamba kwa kuwa Daudi katika Zaburi alisema miaka ya mtu kuishi ni miaka 70 au 80 akiwa na nguvu, basi inawezekana kizazi ni miaka 70, sio hii 30 tuliyoijua. Wamengojea miaka 70 tangu miaka 48, 1948, ukijumlisha miaka 70 unaikuta inaangukia wapi? Wamengoja Yesu akija, hajaja. Yametokea mafundisho mengine wanasema pana, ni alisema 80, tutaifuata ile 80. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kama nafuatia wengine kwenye mitandao, wengine wanasema, nimeona wanasema kuna miaka imebakia miaka 2 Yesu arudi. Kuna wengine walisema ingekuwa ni mwisho si mwaka jana, Yesu hajarudi. Kwa hiyo wanakisia kisia. Yesu hawezi kutupa mambo ya kukisia kisia.
Anatupa mambo ya uhakika, sio kukisia kisia. Ametupa dalili. Anatupa dalili za kweli. Nisome andiko la Tesalonike. Ninaposema Tesalonike, linalofahamika ni la unyakuo, Tesalonike ya kwanza. Lakini siendi kusoma hilo. Nisome ile Tesalonike ya kwanza sura ya 5. Sura ya 5. Nikianzia mstari wa 5. Nikianzia mstari wa 4. Samahani, mstari wa 4. Bali ninyi ndugu hamumo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Mstari wa 5. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na walewao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anasemaje hapa? Sisi sio wa usiku tuliookoka, tunaomjua Yesu. Sisi sio wa usiku, sisi ni wa mchana. Kwetu ni nuru. Sisi wakati wote sisi tuko mchana, hatuko gizani. Kwa nini? Tulipookoka tulihamishwa gizani tukaletwa nuruni. Tulihamishwa usiku tukaletwa kwenye mchana. Sisi ni wa mchana. Yesu hata tukuta gizani, atatukuta nuruni. Hata tukuta usiku, atatukuta mchana. Maana maisha yetu sisi ni ya mchana. Wale wanaolala wanalala usiku, wale wanaotenda dhambi wanatenda usiku. Na Yesu atawakuta kama mwivi, kwa sababu atawakuta ni kipindi cha usiku kwao. Hakitakuwa cha usiku kwetu tuliomwamini Yesu. Yesu hawezi kutukuta usiku, hata tukuta gizani, atatukuta nuruni. Sisi ni wa mchana. Ina maana gani? Ametupa dalili, tutajua, tutaelewa. Ametupa siri. Wale walio gizani hawatajua kitu, maana wao ni usiku. Mambo ya kukisia kisia kisia kisia, maana yake tuko usiku, hatuko gizani, hatuko nuruni, tuko usiku na sisi tumelala. Hatuwezi kukisia kisia mambo ya Mungu wakati Biblia imejiweka wazi. Hivi mtu akikwambia, ndugu yako akitoka mbali, mtu anayekaa mbali na wewe, akisema nitakuja mwezi wa 3, asikwambie tarehe, au nitakuja mwezi wa 5, lakini hajakwambia tarehe. Hivi atakapofika utasema amekuja, amenishtukiza, amekuja kama mwivi? Hapana, hata kuwa amekuja kama mwivi. Alikupa dalili. Ulitaka kupe dalili, na Biblia inasema hamjui siku. Hebu fikiria, kwa nini Yesu asemi hamjui mwaka wala hamjui na wiki au mwezi? Kwa nini Yesu asemi hivyo? Yesu anazungumza hamjui siku na saa. Kwa nini asemi miaka? Ametupa dalili za kutosha. Soma Danieli. Dalili zitakazokuwa zinawaongoza watu wa Mungu kwamba Mungu yuko karibu, Yesu yuko karibu. Tumefikiwa siku, tumefikiwa saa, tumepewa dalili. Tutakapoona, ukiona mtini unaanza kuchanua, unajua mavuno tayari. Kama ni matunda ya kuleta mvua, kama ni miti inayoashiria mvua ikichanua, unajua tayari mvua zimekaribia, zimefika. Hutajua zitanyesha tarehe ngapi, lakini unajua tayari mvua zimefika. Ukiona maua au miti inayochanua kuashiria mwisho wa mvua, unajua tayari kipindi cha mvua kimefika. Hutajua tarehe, lakini utajua wakati umefika.
Biblia imetupa dalili za mwisho wa dunia, dalili ya kuja kwake, ili tusibabaike, tusitishwe, tusifadhaishwe, tusidanganywe. Kanisa linakwenda gizani, linafadhaishwa huku na huku na kutishwa, wakati Biblia iko wazi. Danieli, siku nyingine Mungu akitupa neema tutajifunza Danieli, tutasoma. Hatuwezi kumaliza kwa siku moja, mbili, tatu, nne. Ni mambo mengi. Danieli amesema, ndio maana Yesu alisema asomaye yale yaliyonenwa na Danieli. Tunakuta wapi? Tunayakuta wapi mambo tunayofundisha? Nihitimishe kwa kusema nimeeleza kipengele cha kwanza, lakini kuhusu unyakuo, watu wanasema unyakuo utakuweje? Tutaelezea. Nikwambie kwamba Yesu atakuja mara moja, na kuja kwake ni mwisho wa dunia. Kanisa tukazane, kanisa tusimame. Kuja kwake, na maandiko nikwambie yanapozungumza habari ya kuja kwake, kuna pia kama tutapata muda yanaeleza kwa namna mbili. Kuna kuja kwa ajili ya kanisa, kuna kuja kwa ajili ya mtu mmoja mmoja. Kuja kwa ajili ya mtu mmoja mmoja kunaendelea vipindi vyote na miaka yote. Hata leo ninazungumza hivi, kuna watu Yesu amekuja kwa ajili yao, wamechukuliwa leo. Hata baada ya mimi kuondoka hapa kuzungumza hapa, kuna watu wanachukuliwa, na kesho watu wanachukuliwa, kila siku watu wanachukuliwa. Yesu aliposema mkeshe, hakuwa na maana ya kukesha kwa ajili ya siku ya mwisho tu. Alikuwa na maana ya kukesha kwa ajili ya maisha yetu. Kukesha kwa ajili ya siku ya mwisho, ndugu yangu nikwambie, ni tukio litakalotokea mara moja katika historia ya dunia. Mara moja katika historia ya dunia. Sasa kwa nini maandiko yamesema sana tukeshe, tukeshe, hatujui siku? Anazungumzia kuhusu kuchukuliwa kwako wewe, sio kuchukuliwa kwa kanisa. Anazungumza habari ya kuchukuliwa kwangu mimi. Nikeshe, maana sijui siku nitachukuliwa, lakini kanisa litabaki. Tumeacha kuzungumza na kujiandaa kwa ajili ya maisha yetu katika Kristo, kumtumikia na kuishi katika mapenzi yake. Tunazungumza habari ya unyakuo, tunazungumza watu wanakufa, wanazungumza kunyakuo, wanakufa, wanazungumza unyakuo, wanakufa, wanaisha. Ni tukio la mara moja, lakini la kuchukuliwa lipo kila siku. Tuwaambie watu, tuwaonye watu wajiandae kwa ajili ya kutwaliwa. Maana Yesu anakuja kwao kama mwivi usiku, anawachukua wao. Wakati wanasubiri unyakuo, Yesu anakuja kuwachukua wenyewe waondoke, kanisa linabaki, halinyakuliwi, wanachukuliwa wao. Tuwaambie watu wakae katika kumwamini Mungu na kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo niishie hapo. Leo naona naishia hapa, nisiendelee tena. Alafu Mungu atatusaidia tena Jumapili ijayo, na Mungu akipenda siku ya Jumatano kama kawaida tunakuwa na kipindi cha maswali. Basi nitaje namba zangu. Namba yangu mwenyewe ni 0754 04 15 99. Ni voda hiyo. Alafu tuna namba ya ofisi, na hii inatumika sana kupokelea fedha zetu. Hata ukituma ya kwangu au ya ofisi, fedha yako inaingia. 07 63 69 0769 00 73 28 0769 00 73 28. Mungu akubariki.